Ukablock president.
Shahidi wangu ni Aden Duale, living witness. Aden Duale and William Ruto.
Kwani alikuwa
President William Ruto, because Aden Duale ni yeye aliamkiwa na vita.
responsibility.
Akakuja akaniambia
Okay. Umetembea na president sana mpaka unamcopy kuongea.
na nini sasa?
May notice? Haujai notice? Your people have not told you. Mme notice?
Sasa huyu mtu
Anaongeanga katikati anafika, it sneaks up on him anasema sasa mimi kijana na ama namna gani my friend? Sasa nini then kidogo ana realize yeye ni wa Mlima. Unaona hata yuko slap meza. Umekuwa mpaka za kitu zingine unataka kwanza kuongea.
Sasa wewe nafikiri umekaa na Wamunyoro sana yana.
Kidogo tu useme salale. You know, I've been unaongea, have you been watching some of your submissions even in parliament?
Sasa nikuulize
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Kidogo tu aseme my friend. Kidogo uniite my friend.
wewe.
Ndio hiyo.
Huyu mtu amezaliwa Sugoi, Uasin Gishu. Mimi nimezaliwa hapa. Eh? Tumejuana in 2013.
Now that's you.
Yeah?
Now that's your voice.
Tumejuana siku gani? 2013. Eh? Who introduced me to William Ruto? Uhuru Kenyatta.
Okay.
At the Great Rift.
Okay.
When we were newly elected members of parliament and they had not been sworn in, they were waiting for the Supreme Court case. And even as when we fell out with Uhuru Kenyatta is because I took him back to that day when he introduced me to William Ruto. I told him, my friend, you are the one who introduced me to William Ruto. You told me to work with him. Hii vita yote naona na hawa watu wako, na wewe mwenyewe hujaniambia niache, na hata ukiniambia saa hii, unless you give me a very good reason, siwezi acha sababu umesema.
Okay.
Nikapiga sasa unasema nimepiga meza. Ile meza nilipigwa hiyo usiku.
Na Uhunye.
Ho. He. Na vitisho.
Uhunye anapiganga meza kweli?
Na vitisho.
You're saying Uhunye threatened you.
Kwanza ilikuwa usiku kama saa hii, later than this, ilikuwa kama saa 5 usiku na alikuwa amepitia pale akakunywa uji. Nilikipata my friend. Nilitishwa, nikaambiwa I will crush you, I will finish you. Ikafika mahali na mimi vile unasema hata mimi saa ingine nakasirika, nikakasirika.
Ukakasirika.
Nikamwambia mkubwa, you've more than four times, more than four times all you are doing.
Mimi nimetairi. Huku drop your line.
Nilimwambia you are threatening me. Don't threaten me. Unajua mimi ni nani? Najua wewe ni rais, but please don't threaten me. I know you are the president and there is nothing you can do. Who are you? Nani unaongelesha hivyo? Ile hasira yake. Your Excellency, I just said politely, I am not able to speak back to you the way you are speaking to me. You are insulting me. I am not able, I can't insult you back. You are my elder. You are my president.
Insult tena, si ilikuwa kugombana tu.
Nilitukanwa wewe. Unajua huyo mtu hakuna kitu angekwambia mpaka F words.
Yeah.
Na sasa unaniambia mimi niko kwangu unaniambia F words. Sasa nikamwambia, out of respect, let me please disconnect this line. I disconnected, he called again.
Ilikuwa kwa simu. Kwani uligonga umeza aje? Si umesema meza?
Kwani ukiongea kwa simu ugonge meza hivi unaambiwa unajua wewe ni nani?
Umejuaje kama meza? What if ni kitanda?
Kitanda itakuwa kama hii ukigonga.
Ukakatia president simu.
Nilikata.
Want to trade your way? Experience real markets with lightning fast execution and top
Nilikata. Wacha kukata. Akapiga tena with more threats. Nikamwambia now I've had it.
Ukamblock.
I have had it. I am sorry. I will disconnect you. And the worst you can do is to kill me. If you will do it, do it tonight, not tomorrow. And I am blocking your line and I will not talk to you again. I disconnected the line. I blocked.
Kwani niko nchi ingine? Ukablock president.
Mpaka wa leo, wapi hiyo simu yangu?
Leta simu tu confirm.
Mpaka wa leo.
Ukablock president.
Shahidi wangu ni Aden Duale, living witness. Aden Duale and William Ruto.
Kwani alikuwa
President William Ruto, because Aden Duale ni yeye aliamkiwa na vita. Akakuja akaniambia, wewe utauawa bana. Nini umefanya rais? Atakuua bana.
Nikamwambia, by the way, nilimwambia jana usiku kama ataniua aniue, aache kunitisha. I blocked.
Eh. Hey, mambo ni live huku. So alijaribu kucall mara tatu akapata umemblock.
Sasa ndio unasikia hata niliambia huyu mwingine, mimi usijaribu kunitisha, mimi huwezi kunitisha.
Mwingine mgani?
Huyo deputy president, huyo alikuwa deputy president. So aka
Kwani tena umeingia TikTok?
No, nilikuwa natafuta namba.
Ujui huku cram namba yake?
Sijui mimi hata maybe
Haikui 07000000.
Maybe hata nilidelete, sina namba yake.
Ah, it's that bad.
No, it's not bad. I just made the decision that I don't need to live with threats.
Okay.
Sasa ukinitisha, si badala ya kunitisha uniue kama unaniua. Sababu unataka niishi na uoga ya nini? Na ile mambo unanitishia ni mambo yenye hata ukiniua sitafanya.
Mambo gani?
Si ile mambo nilikuwa naambiwa nifanye nikakata.
Gani?
Are we here to discuss it? You know I have tremendous respect for our fourth president.
Wewe ndio umetuambia sasa sisi Mushene haitaki uzembe.
So, eh?
Mushene haitaki uzembe. Tukisonga chai inapakuliwa kama ni moto.
Ilikuwa haya, kama nataka nikujibu, kwanza ilikuwa mambo ya budget. Ilianza mambo ya budget. Nakumbuka clinics zilikuwa najengwa level 3 clinics. Zilikuwa naitwa UHC sijui what. So kulikuwa na ka 2.1B. They wanted to do another 30 clinics in Nairobi, each at a cost of 70 million. So ikafika ni mimi nilikuwa chairman wa budget. Nikaleta ujuaji.
Hutaki clinic zijengwe?
Sikutaka zijengwe. Kwanza committee ilisema hii mambo ya UHC, there was a report that was to be tabled in parliament on rollout of UHC in the 4 pilot counties. So parliament had made a decision, a resolution that you can't allocate any more money to that program until that summative report is tabled before the House. Then budget committee and the health committee then wakasema hizi clinics, hii kazi ni kazi ya county government, hii pesa iende kwa shareable revenue.
Mkagawa 2.1B.
Si mimi, because logically it was making sense, nikakubaliana na wao.
Kasaini.
Nikasign report. Hey, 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 we. Sasa ukitaka kujua, chunguza nani alikuwa anajenga hizo clinics. Ujue shida yangu ilitoka wapi.
So ni search.
Chunguza ilikuwa biashara ya nani.
Who was constructing?
There was state capture anyway. Let me just summarize it that way. So ikasemekana wewe sababu ya huyo mtu mnatembea na yeye ndio mnakataa, you are sabotaging. Sasa nikajaribu kuexplain, mkubwa, iko hivi, kuna resolution ya bunge. Ile resolution mimi hakuna venye naweza ichange. Si ufanye hivi, pigia Duale simu ama Muturi, uambie wanisaidie pale kwa house, we reverse that resolution, then we are able to allocate more money to that program. Because bunge imefunga.
So you are willing to Yeah, you are willing to do kucheza dirty, si ndio?
By a resolution of the house. Number two, the other issue ni report ya committee ya health yenye wamesema hii pesa inaweza enda through.